Subhanahu wa Ta'ala biwasitati Jibril alimwambia iqra, soma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa anajua kusoma, akasema ma ana biqari mal hijazia, alafu bau hiyo ziada tu litakidi, hakika mimi sijui kusoma. Akaambiwa tena soma, sijui, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akabinywa, akaachiwa. Iqra, soma, ma ana biqari. Tunachojifunza hapa, huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kipindi ambacho anataka kuambiwa aende kuwalingania watu, lakini watu hawalinganiwi kwa matashi tu, kwa maneno ya mitaani, bali watu wanalinganiwa kwa taaluma. Bwana Mtume hakuwa na taaluma, aliambiwa soma. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaambiwa soma, na yeye ndiyo ashraful khalqi, vipi mimi na wewe tunataka tuwe viongozi pasi na elimu? Kwa kuwa hii elimu ya leo, mada ya leo ni elimu inayowahusu akina mama. Hivi inakuwaje mwanamama anakuwa kiongozi alafu pasi na elimu ya dini? Ikiwa Bwana Mtume aliambiwa asome ili aweze kuwalingania watu, ili aweze kuwalingania watu katika njia iliyokuwa sawa, tafsiri yake hata wewe mwanamama, ili uweze kuwalingania, kuwafundisha watoto wako, kuifundisha jamii katika maadili yaliyokuwa sawa, ni lazima mwanamama huyu kwanza awe na taaluma. Ni lazima mwanamama huyu kwanza, ambayo yeye anatakiwa kuwahimiza ama kuwafundisha, kuwaelekeza watoto wake, kuelekeza jamii kwa ujumla, awe na taaluma ya kutosha. Na hapa ndiyo tunapopata kigezo, na hapa ndiyo tunapopata ushahidi mwanamama ili asimame vizuri kwenye dini yake ni lazima awe na elimu ya kutosha. Akina mama, endeleeni katika kusoma. Akina mama, dumuni katika kusoma. Licha ya harakati nyingi za kidunia, licha ya mishemishe nyingi za kidunia, licha ya mambo tofauti tofauti ya kidunia, lakini mama ni dili.